Usikose kutizama Cales.
Ni mwenyekiti wa chama cha wachimba madini mkoa wa Singida. Wa jana tulikuwa na uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu ulijumuisha pia wajumbe ambao muda wao pia ulikuwa umeisha, kwa sababu tunakaa kwa kipindi cha miaka 5. Na rais wetu wa shirikisho la wachimba madini John Bina pia muda wake kikatiba ulikuwa umeisha, lakini ili aanze kwenda kutetea kiti chake anatakiwa kuanzia mkoa uliomtoa. Kwa hiyo yeye amepata nafasi ya uhasibu. Kwa hiyo kwa tiketi ile ataenda tena kutuwakilisha kwenye uombaji wa urais katika shirikisho la wachimba madini. Ulikuwa ni mkutano wa uchaguzi, na baada ya uchaguzi ilikuwa tu ni kuelezana kwamba tunaenda sasa kukijenga chama kwa utaratibu upi. Mambo ambayo tumeyatangaza jana ni kwanza tukafanye kazi kwa ushirikiano, kwa juhudi na upendo. Lakini kingine tukajaribu kutii Wizara ya Madini Wizara ya Madini kwa vile ndio yenye maelekezo, asije akatokea mtu akapuuza halafu akategemea tumuunge mkono kwa kumtetea.
Inaonekana hali ya wachimbaji hivi sasa, vurugu vurugu za viongozi hapa na pale, labda zimepungua. Siri ya mafanikio ya kupungua ni ipi?
Ya kupungua ni katika, tunaamini katika kukaa pamoja na kuzungumza, tumepunguza changamoto. Kwa kweli mkoa wetu tunaushukuru kwamba wachimbaji wetu wamekuwa wakituelewa, tunazungumza nao na tunamaliza kwa hoja.
Kuna ongezeko la uchimbaji madini mapya nyingine na uwekezaji kimkoa, ukiwa kama mwenyekiti?
Ni kwamba ongezeko sana sana mkoa wa Singida unachimbwa sana madini ya dhahabu. Lakini si dhahabu tu iliyopo Singida, kuna madini kama kopa yanachimbwa kule Mkarama, kuna chumvi inachimbwa Chinangali kule Manyoni, kuna gypsum inachimbwa Itigi, na gypsum inachimbwa tena wilaya ya Mkarama. Lakini pia tuna chuma wilaya ya Mkarama, tuna chokaa nyingi sana wilaya ya Mkarama, madini ni mengi. Tuna lithium inazagaa karibu wilaya zote.
Wito wako kwa wachimbaji wenzako na wanachama?
Tuungane kwa pamoja, tushirikiane, lakini pia tuzingatie maelekezo sana ya Wizara ya Madini na Nishati. Ni mazuri, ni mazuri sana, na mchimbaji atakayezingatia sheria na kanuni hatapata shida.
Tunaelekea kuna uchaguzi, una lipi la kusema? Uchaguzi.
Wakachague Chama cha Mapinduzi. Wakachague Chama cha Mapinduzi kwa sababu sera yake inatutetea zaidi wachimbaji wadogo.
Usikose kutizama Cales TV kila siku.